Akifungua mafunzo na semina elekezi kwa ajili ya mikopo ya programu ya Imbeju, mkuu wa wilaya ya Kaliua Daktari Rashidi Chuachua amesema ni vyema vikundi vinavyotajwa kunufaika na mikopo hiyo vikafanya marejesho kwa wakati pindi watakapopata fedha hizo, akisisitiza suala la uaminifu.
Najua hili ni jambo la kimchakato. Sasa ombi langu, msiniangushe mie mkuu wa wilaya. Mkifanikiwa kupata mafunzo, mkaambiwa sasa mnapewa fedha, hakikisheni mnalipa vizuri, ili sisi wilaya ya Kaliua tuwe mfano bora kwa huduma hii mpya ya Imbeju inayoanzishwa na CRDB. Mnajua mabenki muda mrefu wamekuwa hawakopeshi watu ambao hawana dhamana, nyinyi mnafahamu. Sasa wanatesti mitambo. Je, mnakopesheka kama hamna dhamana? Kwa hiyo tusiharibu taswira yetu tukashindwa kuwa waaminifu. Matokeo yake mabenki wakasema ni afadhali turudi kule kule, kama huna nyumba upate mkopo, huna kiwanja chenye hati upate mkopo. Kwa hiyo tuwe mfano wa kina mama ni kuwa waaminifu kwenye kikundi. Mnakuwa watu 10 au watu 20, kumbe kuna wengine wawili watatu pale ni wasumbufu. Hapo ndo tatizo litaanza.
Imbeju ni programu endelevu ya uwezeshaji inayolenga kukuza wajasiriamali vijana na wanawake wenye biashara bunifu kupitia ushauri, mafunzo na ufadhili wa mitaji wezeshi kupitia benki ya CRDB. Fortunatus Masanje ni meneja wa benki ya CRDB tawi la Kaliua.
Kwa nafasi ya pekee sana nipende kushukuru benki yangu ya CRDB kwa maana kwamba kwa mkoa wa Tabora tawi la CRDB Kaliua ndio imekuwa ya kwanza, kwa maana ya kwamba programu hii rasmi kwa CRDB Kaliua ndio imekuwa ya kwanza kutolewa. Elimu iliyotolewa naamini imejitosheleza, tumewaelimisha, maanake kinachofuata ni utekelezaji, maana kwamba hivi leo au kesho tunaanza kwa ajili ya kupitia kikundi kimoja baada ya kingine, kuangalia wale wenye sifa, maanake wataweza kupatiwa mikopo hiyo kulingana na sifa zao na kiasi ambacho watakuwa wamekihitaji. Mwanakikundi kwa kiwango cha chini kabisa ataweza kukopeshwa 200,000, lakini kwa kiwango cha juu kila mwanakikundi ataweza kupata shilingi milioni 5. Lakini hiyo itategemea na ukubwa wa biashara anayofanya na namna biashara yake anavyoiendesha.
CRDB tunawashukuru sana kwa semina hii ambayo tumeipokea zaidi sana.
Tunamshukuru mama yetu kipenzi chetu Mama Samia Suluhu Hassan. Swala hili limetuwezesha wakina mama kutupa tija. Tunaahidi kwamba tutakuwa waaminifu, tutaweza kurejesha mikopo kwa wakati.
Natamani sana vikundi viweze kupata mikopo kwa wepesi na kwa muda.
Naitwa Habiba Rajabu Rashidi, ni mwenyekiti wa kikundi cha Hekima, natokea Kaliua Magharibi. Mimi kwanza nipende kuwashukuru kutupa semina hii kwa sababu wametufungua tujue nini maana ya huu mkopo na tutakapouchukua huu mkopo tufanyie nini, kwa maana ya kwamba ni Imbeju, ni mbegu wanapanda kwetu na tunatakiwa tuzalishe na wengine wavune.